Wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Asante boss, mina miss nyumbani akuja kufanya kazi.
Yep.
Jana tarehe 31 dirisha la usajili limefungwa.
Bana bwana.
Shafungwa? Yes. Saa 6 usiku jana dirisha lilifungwa rasmi.
Kweli kabisa.
Kwa hapa ni kusubiria tena mpaka Januari hiyo. Kwa dirisha dogo.
Disemba Januari pale.
Disemba Januari dirisha dogo hiyo. Sasa
Takwimu.
kipindi cha usajili watu wengi wanasajili, lakini kitu ambacho kwangu mimi imekuwa ni news
Aha.
ni kitu ambacho kinafanyika na timu zetu hapa Tanzania. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanachezea timu zetu hapa alafu wanaondoka. Kikifika kipindi cha usajili unashangaa, yes, wachezaji wa kigeni.
Wachezaji wa nje. Okay.
Unashangaa tena wamerudi. Jana tumesikia Yanga wamemrudisha mwanambio TWISILA KISINDA, TK Master kutoka RS Berkane.
TK Master. Kipimo cha uzee kile.
Wamemrudisha hapa, na kabla TWISILA KISINDA Simba walimrudisha Chama,
Mwamba kabisa huyo.
mwamba kabisa.
Ni kweli.
Papi Shishimbi
Kabamba.
karudi naye hapa. Wawa tulitarajia kwamba baada ya kutemwa na Simba angeondoka angerudi kwa Ivory Coast, lakini kabakia hapa hapa.
Lakini naye unajua kuna wakati alitemwa na Azam akaenda Sudani alafu akarudi Simba.
Ndio. Akarudi tena hapa. Meddie Kagere naye baada ya kutemwa na Simba tukajua naye ataondoka tena zake Rwanda, lakini yuko hapa hapa.
MK kifaru cha Kinyarwanda chenyewe.
Sasa swali ambalo nalojiuliza, ligi yetu tamu? Kwa sababu nafikiri lengo la kuanzishwa ligi yetu ni kutoa nafasi kwa Watanzania.
Ya Musa, fikiri una hoja. Una hoja na idadi ya watu uliowataja kwamba wametoka na kurudi. Nadhani umehitaja kwa uchache, au wachezaji ambao walihudumu kwenye vilabu vikubwa alafu kuwa unategemea kwamba baadaye wanapokosa malisho kwenye vilabu hivi vikubwa labda watakwenda walikotoka majumbani kwao, sio ili kupisha kwenye vilabu vya chini vidogo vidogo wachezaji wengine ambao ni wa Kitanzania tutategemea, ambako ndiko watakaoanza kuchipukia au watakaoanza kupata mileage na kuja huku kwenye Simba, Yanga labda na Azam sasa hivi ambavyo watu wote wanaona kwamba ndio sehemu hasa. Lakini ukimwangalia Molinga kwa mfano, David Ndama Falcao Molinga alitoka Young Africa akaenda Namungo, unanielewa eh?
Ndio.
Kuna Chirwa alitoka Young Africa akaenda Azam, sasa hivi yuko IHF.
Azam.
Can you imagine?
Ndio.
Umemtaja Papi Kabamba Shishimbi ambaye sasa hivi alicheza Kitayose ya daraja la kwanza, lakini sasa hivi yuko IHF naye. Huko kuna watu wengine wengi, kwa mfano Kanda Deo au Deo Kanda alicheza Mazembe, akacheza Simba, akacheza Kitayose, yuko Mtibwa.
Ndio. James Kotei.
James Kotei atoka Simba akaenda Kaizer Chiefs, lakini amerejea yuko Singida. Umewataja hao uliowataja ambao matarajio ya wengi yangekuwa kuweza kuona kwamba baada ya kuwa umehudumu kwenye vilabu vikubwa hivi, sasa ingekuwa nafasi ya aidha wewe kurejea ukacheza ligi ya nyumbani, lakini bado tuna banana humu humu, yani vile vilabu ambavyo awali vilikuwa vinaonekana kama ni vilabu ambavyo ni maalum kwa Watanzania au vingekuwa vinatoa fursa kwa Watanzania, navyo bado vinaanza kugombewa na wachezaji wa nje. Tumemwona TK Master ndio mchezaji wa mwisho kabisa jana ametambulishwa, amerejea kuja kupima umri wa baadhi ya mabeki ikiwemo ndugu yangu kabisa Joash Onyango Achieng.
Kwani mpaka umtaje huyo?
Si ndio alipima uzito uzee siku moja? Sasa unajua Musa, mimi concern yangu haiko sana kwenye kupimana umri na nini na nini na nini. Pia unajua kuna mazungumzo yapo na nadhani yangeweza kuwa hata yamekamilika kwenye dirisha hili la usajili. Kuna vipengele viliwekwa kwenye mkataba wa LUIS Miquissone wakati anaondoka kwenda kutumika kwenye klabu yake ya sasa Al Ahly, National Al Ahly.
Al Ahly.
Ilikuwa inamhitaji iwapo itatokea akarudi Tanzania, basi consideration ni kwenye klabu yake ya Simba. Kuna kitu kinazuia, lakini ni kama vile watu wako tayari. Kinachozuia ni mshahara. Analipwa mshahara mkubwa sasa hivi wa dola 50,000. Kaka, dola 50,000 unaijua maana yake.
Si mchezo, si mchezo.
Unanielewa eh? Sasa Ahly hawezi kukupa mchezaji wakamlipa wao mshahara. Itabidi umlipe wewe. Unaelewa, hata kama ni kwa mkopo, lakini itabidi ugharamie hiyo.
Wewe.
Sasa hapo Mimi nimejaribu kujiuliza, umezungumza kitu kimoja hapa kwamba ligi ya Tanzania msingi wake mkubwa kuanzishwa kwake ni kutafuta maslahi, well-being ya Watanzania
Ndio.
kwenye kuishi kwenye maisha yao. Lakini sisi hatuishi kwenye kisiwa, unajua. Sisi tunaishi, tunachangamana na watu. Kuna interaction na mataifa ya jirani zetu na mataifa mengine hata yaliyoko mbali. As long as yako Afrika, yako duniani, sisi tunachangamana nayo, sio? Lakini tunafanyaje sasa katika mchangamano huu tunapoanza kuona kama vile kuna baadhi ya nafasi ambazo Watanzania walipaswa kuwa wanazipata, halafu tunaona sasa zinagombewa na watu wa nje? Sisi kama taifa tunapaswa kuanza kuandaa mpango ambao utakwenda kulinda maslahi ya vijana wa Kitanzania. This is everywhere in the world.
Jemedari, nina swali hapo.
Yeah.
Kwani usajili wa wao ina maana sisi tunao vijana ambao pengine wanawazidi kwa uwezo na ubora hawa wachezaji ambao hizi timu zinawang'ang'ania?
Baby mama, swali lako zuri. Mwanzo ilikuwa hivi, hao tulikuwa tunazungumzia kwamba vilabu vyenyewe vyenye uwezo wa kuchukua wachezaji ni vingapi? Si ni vile vikubwa tu. Lakini nimejaribu kuonyesha kama IHF ikiwa Mbalizi kule, bado inachukua wachezaji ambao alikuja Yanga akaenda sehemu nyingine. Sasa IHF tuliamini kwamba ndo sehemu ambayo labda wachezaji wa Kitanzania wenye uwezo wa wastani wangeanza kuchipuka ili kuja kupigania maisha huku, wale wale bado wanakwenda IHF. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kuna skasi hapo.
Kama wako wengine wanakwenda mpaka vya daraja la kwanza Kitayosce iko Tabora. Na hawa walikuwa kwa wakati fulani wakihudumu wakiwa vilabu vikubwa kwa mfano. Unapomuona huyo huyo bado tena anakwenda kutafuta yale malisho ya watu wadogo ambayo tulikuwa tunaamini huku ndiko labda Watanzania wangeanza kuchipukia ili kuja kutafuta competence huku kukubwa. Tunapaswa kuchukua tahadhari kusema ukweli. Hata EPL kwa mfano, English Premier League, wao walianza kuona influx ya wachezaji wa nje, na timu ya mwanzo kuweka wachezaji wote kabisa wakitoka nje ya nchi ilikuwa ni Chelsea mwaka 1999, ambapo ilipanga first 11 yote wachezaji wa nje. Baada ya hapo Arsenal ikawa kama vile inarejea tu hicho walichokuwa wamekifanya Chelsea, na idadi ya wachezaji wa nje kucheza kwenye ligi ya EPL kila msimu ilikuwa inaongezeka, lakini na wao wakaweka restrictions ili walau kulinda maslahi ya wachezaji wa ndani. Kuna watu wanaohesabika kama watu waliolelewa nyumbani, homegrown players. Hao wanatakiwa wawe wameishi, wamecheza miaka 3 kabla baada ya kufika miaka 21. Kwa nini wanaweka hivi? Wanaweka ili kulinda wachezaji wao wa ndani. Otherwise uanze kuhesabiwa wewe kama ni non homegrown player, na watakapokusajili wakusajili kwenye taratibu zile. Lakini kuna maeneo mengine wameweka. Kwa mfano kwenye mambo ya tax, sawa, wachezaji wa nje wanalipa more tax kuliko ni wachezaji wa ndani, just to prevent wachezaji wa ndani. Ndio maana unaweza kuona mchezaji wa ndani analipwa pesa kidogo, lakini mchezaji wa nje analipwa pesa nyingi, na ile inaisha. Unaweza kukuta Rooney alikuwa analipwa pesa ndogo kuliko ni Tevez, lakini Tevez anapoenda kupokea makato ni makubwa kuliko ni Rooney. Hawafanyi kwa bahati mbaya, wanafanya ili kuprotect wachezaji wao wa ndani. Na sisi kama taifa, baada ya kuona hii influx ya kina Shafiki Batambuzi wanaenda wanarudi, wakina TK Master wanaenda wanarudi, ni wakati sasa wa kuanza kuangalia widely na kuangalia miaka 10, 20, 50 mbele kwenye ligi hii ambayo ndio ligi inayoonyeshwa kupita ligi zingine kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Ndio ligi yenye pesa nyingi kuliko zingine. Kwa hiyo influx itaendelea. How do we prevent vijana wetu ambao wanaendelea na wenyewe kukua? Kwa sababu tutasikia sensa itatuambia tuna watu wangapi baada ya ripoti itakapotoka. Maana yake miaka 10 baadaye ikifanyika sensa nyingine, idadi haitakuwa hiyo hiyo, itakuwa imeongezeka. But how do we prevent watoto wetu ili baadaye nafasi zao zisije zikachukuliwa? Mimi nafikiri kuna sera ipo ya baadhi ya nafasi kwenye makampuni ambayo kama nafasi zinaweza kufanywa na watu wa ndani wasije wa nje. Kwenye football, kwenye michezo kukoje?